Kristo ni mjumbe wa Agano Jipya, ili mauti ikiisha kufanyika, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Ni asubuhi nyingine tena ndugu zangu, ni siku ya 33 ya mfungo wetu wa Kwaresma. Tumebakia na siku 7 peke yake kufunga kipindi cha Kwaresma, kipindi tulichopewa kwa fursa ya kanisa, Mama Kanisa akitualika kufunga, kusali na kufanya matendo ya huruma, kwa sababu Mungu mwenyewe alijitoa kwa ajili ya wanadamu. Yesu katika nafsi ya Utatu Mtakatifu, nafsi ya pili, mwanadamu, Mungu aliingia duniani kumwokoa mwanadamu katika dhambi na mauti. Kumbe Yesu anatembea safari ya mateso. Yesu anaingia duniani kushinda dhambi na mauti kwa kupitia mateso, kupitia maisha yake na kujitoa mwili na roho kwa ajili ya wokovu wa wanadamu, si tu wanaoishi, hata waliolala mauti. Na ni katika hayo tunasikia kwenye maandiko leo, Ibrahimu anabadilika jina kutoka Abrahamu kuitwa Ibrahimu, baba wa mataifa mengi, katika imani ya kumtoa Isaka mwanaye kama sadaka, mwanaye wa pekee, kuacha sadaka wa wanyama, sadaka wa vitu, sadaka ya vitu mbalimbali. Ibrahimu anajitoa kwa mwanaye wa pekee ili kumtoa sadaka kwa heshima na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Anaitwa baba wa imani, baba wa mataifa. Na yeye kwa Waisraeli leo analinganishwa na Yesu. Yesu anajidhihirisha ndani ya watu, ndani ya Wayahudi ambao wanamjua Ibrahimu peke yake. Anawaambia, mimi ni zaidi ya Ibrahimu, mimi nilikuwepo kabla ya Ibrahimu. Hawamuelewi, somo halieleweki. Na halieleweki kwa sababu waliamini zaidi katika utu wao bila kuamini umungu wao, kwamba Mungu katika nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu amejidhihirisha ndani ya maisha ya wanadamu na alikuwepo kabla katika ulimwengu wa roho, na sasa yuko nasi katika mwili, lakini hatumuoni. Fumbo hili linafumbwa ndani ya macho ya Wayahudi na ndani ya macho ya mataifa, na linakuja kufunuliwa baada ya ufufuo. Kumbe nasi kama wahanga wa tukio hili la imani tujiungamanisha na neema ya Kristo mwenyewe tunapojiandaa sasa kuingia kwenye juma kuu la mateso ya Kristo mwenyewe, mateso ya mwana wa Mungu, mateso ya Mungu, ili dunia ipate wokovu. Ni mmoja aliyefanya maamuzi magumu kwa ajili ya wengi. Wewe na mimi, je, maamuzi yetu mengi yanaongozwa na nini? Ni upendo wa Mungu au ni upendo wa vitu? Ni upendo wa wanadamu au ni upendo wa kazi ya Mungu? Maisha yangu mimi na wewe, je, tunaamini katika mila na desturi tu bila kutafakari kwa kina? Tuungane na neema hii, Mungu atufungulie baraka ya kumtambua yeye zaidi katika uwepo wa Yesu Kristo ndani ya wanadamu. Na kipindi hiki cha Juma Kuu, sala, kufunga na matendo ya huruma yatuelekeze kwa Mungu mwenyewe. Katika nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, Yesu yu kati yetu katika mateso. Ni mwaliko wa kila Mkristo kushiriki kwa namna ya pekee Juma Kuu lote, kuanzia matawi yote, kusherehekea ibada zote, Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, ambacho ndicho kiini na kilele sasa cha tukio la Kristo mwenyewe, na hatimaye Pasaka ya Bwana. Tunashiriki kwa namna ya pekee ibada hii tukijiombea neema hiyo na upeo huo wa kuelewa na kufunuliwa zaidi, kuona Mungu anatuelekeza wapi.